Kutokea Clock Tower jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Libabas, lakini hapa pia ni katikati mwa Afrika, kutokea umbali wa Cairo to Cape Town. Naelezwa hapa ndipo ambapo umbali unapimwa na kuonyesha kama ni katikati wa umbali wote huo. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kupokea taji la Miss Traveling World ambalo ni shindano la ulimbwende linalojikita kwenye masuala ya uhifadhi pamoja na utalii, uhifadhi wa mazingira pamoja na utalii. Na taji hili ambalo limetengenezwa na madini tofauti tofauti ikiwemo madini ya Tanzanite limeletwa nchini Tanzania kwa siku ya leo na Miss World Traveling wa mwaka jana kutokea nchi ya Urusi ambaye amelibuni taji hilo huku akiweka nakshi za masuala ya uhifadhi pamoja na masuala ya madini ikiwemo hayo ya Tanzanite kuliongezea thamani zaidi. Taji hilo limepokelewa leo hii pamoja na watu ambao wamelipokea taji hilo ni mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe. Tuko hapa na Mr. Malugu ambaye yeye ni mwandaaji mkuu wa shindano hilo ambaye alikuwa na haya ya kuzungumza juu ya shindano hilo, lakini pia tutamsikiliza mstahiki meya pamoja na mlimbwende kutokea nchini Russia ambaye ndiye alitengeneza taji hilo ambalo litawaleta warembo zaidi ya 40 kutoka nchi tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kushindania taji hilo katika mkoa huu wa Arusha.
Naitwa Samuel Malugu, mimi ni mratibu na mwanzilishi wa shindano la kimataifa la Miss Travel World. Na leo tumepokea crown au taji la kimataifa la utalii ambalo limetengenezwa nchini Russia na limeletwa na mlimbwende kutoka Russia, Miss Travel World Russia 2024. Na lengo la kuleta crown hii hapa ni kutambulisha rasmi kwamba shindano la dunia la Miss Travel World 2025 sasa litafanyika rasmi jijini Arusha mwezi wa 9 mwaka huu, na kwa kushirikiana na wadau wengine ambao ni waratibu, sisi kama kampuni ya Goshen Safari tumeratibu zoezi hili kwa kushirikiana na wadau wengine kwa nia ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutangaza filamu ya Royal Tour na kuendelea kutangaza utalii wetu wa kimataifa duniani. Washiriki tunategemea kutoka nchi takribani 40, kutoka nchi 40, na tayari kuna baadhi ya nchi wanafanya mashindano, na kati ya nchi ambazo zitashiriki pia tuna nchi ya Russia yenyewe, tuna nchi ya China, tuna England, tuna nchi za Kiafrika nyingi ikiwemo Morocco na Ghana, tunao wa Kenya jirani zetu pia na nchi zingine ambazo baadaye tutazitambulisha rasmi. Leo baada ya hii crown kufika, maana yake tumefungua sasa rasmi maandalizi ya shindano letu, na crown hii ina maana kubwa jinsi ilivyotengenezwa. Kwanza imetengenezwa kwa madini ya aina nne. Imetengenezwa kwa madini yetu adimu ya Tanzanite ambayo inapatikana Tanzania peke yake, lakini pia imetengenezwa kwa madini ya black tourmaline na green tourmaline. Kwa hiyo green tourmaline inawakilisha uhifadhi wa mazingira na uhifadhi wa utalii, lakini black tourmaline inawakilisha utamaduni wa Kiafrika. That's why it's black. Tunawakilisha utamaduni wa Kiafrika, na gold inawakilisha royalty nzima ya shindano letu. Washiriki wanapatikana kwa njia mbili. Moja, kuna mashindano ambayo yanafanyika kwenye nchi zao kwa ngazi ya nchi, lakini baada ya hapo yule mshindi ndio anakuja kuungana na wenzake kwenye shindano hili. Lakini pia njia nyingine ya pili ambayo sasa hivi inafanyika sana ni njia ya usahili, yani audition, kwamba wataitwa washiriki kutoka nchi kadhaa kama ambavyo sisi kwa Tanzania tumefanya. Kwa Tanzania mshindi wetu tumempata kwa njia ya audition ambayo tulishirikisha walimbwende kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, na baada ya audition tulipata mshindi wetu ambaye ameteuliwa na majaji atatuwakilisha kuwa Miss Travel Tanzania 2025. Baada ya mapokezi ya taji hili, kinachofuata kwa sasa litaenda kuhifadhiwa kwenye sehemu maalum iliyoandaliwa, na baada ya hapo tutalizungusha kwa maana kuwafikishia wadau ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, pia itaenda kwenye maofisi ya utalii kama vile TANAPA, na baada ya hapo tunategemea kuifikisha kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana kuwatambulisha, kuwaelezea wabunge kwamba nini tunakuja kufanya kwa ajili ya kumsupport Mheshimiwa Rais. Moja kwa faida ya shindano letu ni kutangaza utalii duniani. Kwa hiyo kwa nchi yetu tutavutia zaidi watalii. Kumbuka kwamba wanaokuja ni walimbwende warembo kutoka nchi mbalimbali, na wao watakuwa mabalozi wazuri wa utalii watakapokuja, watakaporudi kule kwenye nchi zao. Kwa maana hiyo kama taifa tutaongeza idadi ya watalii na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuongeza pato la taifa kupitia sekta ya utalii.
Waandishi wa habari, ni katika mwendelezo wa Royal Tour ambayo iliasisiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo tunapokea crown hii ambayo itaenda sasa kuwa kama ishara ya mashindano ya Samia Royal Crown. Haya ni mashindano yatakayounganisha walimwende kutoka nchi zaidi ya 40 duniani ambayo yatafanyika katika jiji letu la Arusha mwezi wa 9 mwaka huu 2025, na taji hili au crown hii imetengenezwa na mlimbwende kutoka Russia ambaye anaitwa Tatiana. Ameitengeneza kwa nakshi ya Tanzanite, dhahabu, green tourmaline na madini mengine haya kwa kama ishara na heshima kubwa kwa ajili ya kumwenzi na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya hasa katika sekta ya utalii. Dada huyu mnayemwona hapa, yeye ni mshindi wa taji hili katika nchi ya Russia ambayo inaitwa Russia Travel Crown. Kwa hiyo mimi kama meya wa jiji la Arusha nimeipokea rasmi na niombe watu wote wa halmashauri yetu ya jiji la Arusha, mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla kwamba mwezi wa 9 mwaka huu tuna jambo letu itakayowaleta warembo zaidi ya kutoka nchi 40 na zaidi. Kwa hiyo mimi ni waombe makampuni yote katika Arusha hii na Tanzania kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha jambo hili la Samia Royal Crown inafanikiwa. Shindano hili kiuchumi itatusaidia kwa sababu hii inahanikiza ule utalii wa aina ya pili baada ya safari tourism ambayo inaitwa sports tourism sambamba na conference tourism, kwamba italeta wageni katika jiji letu ambao watakuja kutumia dola zao hapa. Maana yake ni faida kubwa sana kwa wakazi wa halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Mahoteli ya kitalii yatapata wageni, magari ya kubeba wageni yatafanya kazi na kwingine kokote, maana yake uchumi utakuwa umewekewa chachu.
Karibu, dear friends, my name is Tatiana and I'm designer of that amazing crown. The symbol of that crown is a hunting leopard, and I hope the winner, our next queen, Miss Travel World, will take that crown and show the whole world her passion, what now hiding inside. And for me, big honor to be here because it's my second visit to Tanzania and I love that country so much because Tanzania, unforgettable.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.